Shuhudia Mzizima Dabi.
Yeah.
Tupe tathmini yako kama mchambuzi, ulikuwa ni mchezo wa aina gani siku ya leo?
Ilikuwa ni mechi ngumu kwa timu zote mbili na umedhihirika uwanjani kwa sababu ya kile ambacho tumekiona. Azam FC walikuwa bora kwa sababu wamepata nafasi ya kuwasoma Simba muda mrefu. Simba alikuwa anacheza, alikuwa na viporo, kwa hiyo wao waliingia na faida ya kumsoma mpinzani wao kwa sababu wamekaa wakimwangalia zile mechi ambazo alikuwa anazicheza. Unaona namna ambavyo leo aliingia kocha Yusuf Dabo, alijua madhaifu yako wapi kwa upande wa Simba na akaweza kuyatumia. Ukiangalia Simba ana struggle sana kupata matokeo mazuri akiwa viwanja vya ugenini, lakini pia hata performance yake akiwa uwanja wa ugenini huwa inabadilika. Mwangalia hata falsafa yake akiwa kwenye viwanja vya ugenini, mara nyingi anatumia mipira mirefu. Ukija kwenye mipira mirefu ambao anaweza kuipiga hiyo mipira ni Che Malone pamoja na Hussein Kazi kwa maana ya mabeki, lakini hawana huo ubora wa kuipiga kwa asilimia ile ambayo tunaijua. Kwa maana ukija kwenye kipindi cha Simba ambayo ilikuwa na Serge Pascal Pascowawa, ni moja kati ya beki ambaye alikuwa anafaulu sana kwenye ile mipira ya juu na alikuwa anawafaidisha mara kadhaa kwenye Simba ikiwa inahitaji hiyo huduma kwa wakati huo, lakini kwa sasa wana struggle kwa sababu hawana huyo mpinzani. Na ukija kwenye kuperform kwa maana kuposesi mpira kwenye viwanja vya ugenini ni kama inawashinda kutokana kwanza na uwanja unakuwa ni mdogo, lakini pia hata utembeaji wa mpira kwenye uwanja wa mikoani unakuwa ni wa tofauti. Kwa hiyo inawalazimu kutumia mipira mirefu ambayo bado wanakosa ile uwezo wa kuipiga kwa asilimia kubwa, na ndio maana mara kadhaa umeona Hussein Kazi amepiga hiyo mipira na yote ilikuwa inakwenda nje. Kwanza ni kutokana na changamoto ya uwanja kuwa mfupi, lakini pia hauruhusu Simba kucheza huo mpira. Kwa hiyo iliwalazimu kutumia hiyo mipira kwa sababu ilionekana Azam FC kwenye eneo la kati wako vizuri. Eneo ambalo lilikuwa linachezwa na James Akaminko kwa asilimia kubwa aliweza kuwafanya wachezaji wa Simba wasione ile mianya ya kupitisha mipira. Fabrice Ngoma kwenye mechi mbili tatu hajacheza kwa maana ni mchezaji ambaye alikuwa anarejesha fitness yake, lakini kwa kumwanzisha kwenye mechi ya leo ilivyo ngumu, nadhani kocha sidhani kama kuna mechi kama tatu hivi hajacheza, na unaenda kumwanzisha kwenye mechi kubwa dhidi ya Azam FC, ya mechi ambayo inakuhitaji mchezaji kuwa tayari kwa maana ya kimwili kuwa timamu, lakini pia energy ambayo unatakiwa kuwa nayo ni kubwa tofauti na unavyocheza na mpinzani mwingine. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini ukija kuangalia kwenye upande wa mabeki ambao walianza nao leo, kulikuwa na Hussein Kazi pamoja na Israel Patrick Mwenda. Israel Patrick Mwenda alikuwa anapanda kuliko kushuka, kwa maana ni mzuri timu ikiwa inashambulia, lakini pale ambapo inahitaji huduma yake kwenye kukaba tumeona alikuwa akishindwa kuiofa timu hicho kitu. Na ukiangalia hata aina ya goli ambalo Simba wamefungwa, mpira ulipigwa mpira mrefu, Hussein Kazi akalazimika kutoka kwenye eneo lake kwenda kuziba pengo la Israel Patrick Mwenda. Ikawa ni wachezaji wawili dhidi ya watatu wa Simba. Kitu ambacho kilinishangaza kwa Che Malone, nilitegemea kwa sababu target man alikuwa ni Prince Mpumelelo Dube, na namna ambavyo Che Malone alikuwa anakimbia alikuwa haonyeshi kuweka distance kati yake yeye na Prince Mpumelelo Dube, kwa maana ya kuiziba hiyo nafasi ama mwanya wa kuweza kupata ile mpira. Kwa hiyo nadhani kuna mapengo ambayo yameonekana kwa maana ya makosa, lakini zaidi utawapongeza Azam kwa sababu walijua madhaifu ya Simba na wakaweza kuyatumia zaidi. Walienda kulazimisha kwenye kile eneo na wakahakikisha anapata goli kipindi cha kwanza kabla ya Simba kurejea kwenye kipindi cha pili.
Tunaweza kusema mwiba Prince Dube kwa Simba wameshindwa kuung'oa kwa sababu kila mechi anawafunga.
Kwanza tumpongeze mchezaji mwenyewe kwa sababu ana kiwango cha muendelezo, kwa maana hajaanza leo kuwafunga Simba. Kwa hiyo ni jambo la kumpongeza kwa sababu ana ule muendelezo wa kiwango ambacho anakionyesha. Lakini zaidi nadhani ni makosa ambayo Simba alikuwa anayaonyesha kwenye ile eneo la ulinzi. Hawakuwa na maelewano zaidi kama kipindi ambacho Kennedy Juma ameingia, ni kama baada ya Kennedy Juma kuingia kulikuwa na utulivu kwenye ile eneo la ulinzi. Kwa hiyo pengo la Enoch Inonga pia lilikuwa linaonekana. Nadhani kutokana na rotation za mwalimu leo ilimlazimu kufanya hivyo kutokana na Enoch Inonga alikuwa anakosekana kwenye mchezo.
Nataka tuwazungumzie hawa wachezaji wawili wa klabu ya Simba, Pa Omar Jobe lakini pia Fred Michael. Fred Michael umemwonaje na Pa Omar Jobe Ni mchezaji wa aina gani? Nani anatakiwa kuanza first 11?
Kwangu mimi nadhani sifa za hawa wachezaji zinatofautiana kwenye maeneo na uwajibikaji uwanjani. Ukimwangalia kwa maana ya Jobe ni mchezaji ambaye anajua kujipozeshi kwenye njia, kwa maana anaweza kukaa kwenye njia akijua nikikaa hapa mpira unaweza kunifikia. Lakini ukimwangalia Fredi ni mchezaji ambaye ni mzuri kwa maana ukimwangalia sifa zake atofautiane sana na Chris Mugalu. Ni mchezaji ambaye alikuwa zaidi anahitaji kuwa na mwenzie ili aweze kuonyesha kile ambacho yuko nacho. Ni mzuri kwenye mipira ya juu, lakini pale ambapo timu inahitaji ukatili kwa maana ya kuisaidia timu yake bado anaonekana kustruggle. Kwa hiyo nadhani kuna kitu ambacho anatakiwa kukiangalia kwa hivi sasa, kwa maana ya Blaben Chika, kati ya Jobe na Fredi yupi ambaye anamfaa kuanza then aweze kuwatumia. Lakini pia kwa Chama na Saido unaona utofauti wa Chama. Nimewahi kuzungumza utofauti wa Chama na Godfather Bujumbura. Saido ni mzuri kama timu haina mpira, unaweza kumtumia kama kuwafanya wapinzani wakose ile hali ya utulivu. Ni mchezaji anaweza kukaba, lakini umuone kuwa na ukatili kwa maana kutengeneza nafasi nyingi kwenye kuisaidia timu yake. Lakini pia ni mchezaji ambaye anapoteza mipira sana, tofauti na Chama. Chama ni mchezaji ambaye ana utulivu, lakini pia ana madhara pale ambapo anakuwa anashambulia.
Dakika za jioni kabisa Chama anasawazisha na level scoreboard. Chama, mkataba wako unakwenda mwishoni. Nini neno moja kwa viongozi wa klabu ya Simba?
Chama ni mchezaji mzuri na sidhani kama kuna timu ya inayoshiriki kwenye NBC Premier League itamani kuwa na mchezaji kama Chama. Kwa hiyo nadhani Simba wanajua ubora wa Chama na wanajua kama wakimwacha watatakiwa kutumia zaidi labda hela kubwa kumtafuta mchezaji mwingine ambaye anaweza kucheza kwenye ile eneo, japo wachezaji wamekuwa ni wachache sana, kwa maana ya hawa wachezaji kuwapata kwenye ule ubora ambao wengi wanautaka wamekuwa wachache sana. Zaidi huwezi kumbahatisha kwa sababu ni mara chache sana timu inakuwa na mchezaji bora alafu iweze kumruhusu kuondoka. Au ni wachezaji, ni timu chache ambazo zinaweza kufanya hivyo, lakini kumwacha tu mchezaji kwa maana ukija kwa mfano Young Africans kumwacha zaidi kwa sasa hivi mtu kama Pacome Zouzoua ni jambo ambalo ni gumu. Na ukija kwa Simba kama Enoch Kinonga zaidi wanakuwa wanalazimishwa na hizi timu kubwa ambazo zinaweza kuweka dawa ambalo wewe unaweza kushindwa kulimudu.
Tunaweza kusema kwamba kiwango cha Ayoub Lakred vipi? Kwanza tuzungumzie performance yake, ameruhusu goli siku ya leo.
Ya, ameruhusu goli lakini amelazimishwa kuruhusu, kwa maana kabla hujamlaumu Ayoub Lakred lazima umsifu mpinzani wake, kwa maana ya Prince Mpumelelo. Alijua kujiposition kwenye eneo na akaweza kuweka mpira kwenye eneo ambalo hata angefanya vipi, kwa maana Ayubu asingeweza kuufikia. Kwa hiyo nadhani na makosa yanaanzia kwenye beki, then kwa maana ili kipa aweze kufungwa makosa yataanzia kwenye mabeki wake, kwa maana ya timu nzima. Lakini unaweza kukosea kipa, then unaweza kukosea goalkeeper likawa ni goal, lakini beki akikosea unaweza kumsawazishia wewe kipa. Kwa hiyo nadhani ni kosa ambalo lilianzia kwenye beki kabla halijamfikia Ayoub Lakred.
Tumeshuhudia kadi nyekundu kwa makocha Suleiman Matola, lakini pia kocha wa Azam Football Club. Tunaweza kusema pia ni pressure ya mchezo wa leo.
Ya, ukizingatia ni kwanza ni mechi kubwa, lakini pia hata idadi ya mashabiki kwanza uwanjani wanakuwa ni wengi, lakini pia hata yale maandalizi ambayo Simba ama Azam wanayafanya kuanzia kwenye technical bench ni tofauti na ambavyo unaweza kuiapproach mechi dhidi ya mpinzani mwingine, kwa maana ya hawa matimu timu ndogo, kwa maana hizi Singida ama IF, energy ambayo ama nguvu ambayo inatumika kuandaa programu ya kwenda kucheza na mpinzani wako ambaye mnalingana kwa maana ya kiuwezo ni tofauti na ambavyo utamapproach mpinzani wako ambaye daraja lake liko chini. Kwa hiyo mechi ilikuwa kubwa na pressure imeonekana, na pressure inaanzia hata kwa mashabiki. Kuna baadhi hata mashabiki baada ya goli la Chama tu kuingia wakaanza kuzima. Kwa hiyo unaona ni mechi ambayo inakuwa inavuta hisia nyingi za watu.
Tumalize na hili hapa. Mchezo unaofuata ni dhidi ya Geita Gold, Simba Sports Club dhidi ya Geita Gold. Kocha Benchika afanye marekebisho maeneo gani kwenye kikosi chake first 11?
Ana kazi kubwa ya kufanya kwa sababu kuna idadi kubwa ya wachezaji ambao wameingia dirisha dogo. So Unahitaji kutengeneza chemistry ambayo inaweza kuwaruhusu wachezaji ambao wameingia dirisha dogo kuweza kucheza nao ambao waliwakuta. So ukiangalia kwa wachezaji ambao wapo waloingia dirisha dogo, kwa maana ndo wachezaji ambao zaidi utahitaji kutumia nguvu kubwa kuweza kuwatengeneza ama kuwashawishi kuingia kwenye ule mfumo wako. Ni jambo ambalo haliji kwa miujiza, linahitaji muda. Kwa maana nilisema madhaifu ya ama makosa ambayo Simba aliyafanya kumwacha Jean Baleke na Moses Phiri kwa pamoja yanaonekana hivi sasa. Huenda wangebaki kati yao mmoja, asingekuwa anatumia nguvu kubwa sana kwenye kutafuta matokeo ama kuweza kumtuma mchezaji kitu fulani na akaweza kumtimizia.
Vipi, tumalize na hili hapa Chasambi. Unaona kuna kitu anacho kocha pia anaweza kumtumia katika mechi inayofuata?
Ya, ni wachezaji wadogo ambao wanahitaji muda ama wanahitaji nafasi. Na vipaji vyao huwa vinakufa kwa aina hii. Mchezaji anaweza kutoka timu anayotoka akaonekana ni mchezaji mzuri, lakini anapokuja kwenye timu kubwa anashindwa kuendana na kasi ya timu, lakini pia pressure ya nje kwa maana ya mashabiki inamfanya yeye asiweze kuonyesha kile kitu ambacho yuko nacho kwa ule ubora ambao wengi wanautarajia. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanahitaji nafasi. Nadhani hilo kocha analijua, lakini ni bora ama ili uendelee kubaki kwenye hizi timu kwa maana ya Simba na Yanga ni timu ambazo zina pressure sana, na ukifanya makosa kibarua chako kinakuwa kwenye hatihati. Ileo asingeanza Chama, asingeanza Saido, asingeanza labda Che Malone, wapumzishwe tu alafu Simba akafungwa, mashabiki wangetoa react kubwa sana kwenye technical bench. Lakini kwa sababu hajaanza Saleh Karabaka, hajaanza kina Duchu Kameta, uone hiyo pressure, hata kama amepoteza huwezi kuiona hiyo pressure kubwa kuelekea kwa kocha.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante.